Namshukuru Mwenyezi Mungu kikubwa ndani ya maisha yangu. Nilikuwa napitia vifungo vikubwa sana ambapo mimi mwenyewe nikikaa nasema kweli mimi nitakuja kuwa huru kweli. Nilikuwa nateseka sana kwenye swala la ndoa. Katika ukoo wangu haijawahi kutokea mwanamke ambaye anaweza kuishi na mwanaume. Kuanzia shangazi wote mpaka hatua ya leo hakuna ambaye anaishi na mwanaume. Lakini nilimwambia Mungu, kama ulinionyesha haya madhabahu, mimi nataka niwe mfano kwenye ukoo wangu kwamba nataka niishi na ndoa iliyo salama na ambayo itakuwa mfano kwa watu wengine. Lakini namshukuru Mungu, ile vita kwenye ndoa imeisha na wengine kila mtu anashangaa jinsi tunavyoishi kwa amani. Namshukuru Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu pia kwenye familia yangu ilikuwa sithaminiki. Yaani nilivyowaambia kwamba mimi nimeokoka, ilikuwa ni kitu kigumu sana kwa ndugu zangu, hakuna anayeamini kwamba ni kweli wokovu ni kitu cha aina gani. Lakini nashukuru Mungu, ndugu zangu, familia, babangu wote sasa hivi, hata mamangu kuna kipindi dadangu alivyokuwa anaumwa hapa, ile kipindi naye alikuja hapa. Kuanzia leo, yani kila mtu anamshukuru Mungu, na kila mtu akipiga simu, dada tunaomba utuombee, dada tunaomba utuombee. Kitu chochote kwenye ukoo kikitokea kitu chochote kwenye familia sasa hivi, mtu wa kwanza kutafutwa ni mimi, ushauri, kila kitu chochote kile, na mimi ndo mtoto wa mwisho. Lakini kila kitu kikitokea, ushauri kuhusu nini au nini, familia nzima inaniangalia mimi. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Haleluya. Haleluya. Hayo ndio mambo ambayo Mungu anayatenda. Kabla hatujamalizia, natamani kuulize swali. Umesema umetokea Babati. Habari za nyumba ya agano ulizisikia wapi?
Habari za nyumba ya agano nilisikia kwa jirani yangu. Mimi nilikuwa natembea kila kanisa, lakini sijawahi kufunguliwa kama nilivyofunguliwa nyumba ya agano.
Amen.